Lakini tuna taarifa kwamba kituo cha ITV hakijapata idhini kutoka kwa msimamizi wa uchaguzi kuingia kwenye vituo vya kupigia kura. Lakini kwa jambo la kusikitisha sana, mtangazaji wa ITV amekwenda hicho kituo cha Idris na kuingia kwenye chumba cha kupigia kura na kumhoji msimamizi wa kituo. Sasa ni kwamba hata kama kituo cha habari kina kibali kutoka kwa msimamizi wa uchaguzi cha kuingia kwenye kituo cha kupigia kura, lakini hakiruhusiwi kuzungumza na mtendaji mwingine yote kwenye kituo cha kupiga kura kwa sababu si msemaji. Kwa kama kuna jambo linatokea, anatakiwa aende akamuulize msimamizi wa uchaguzi au aje kwangu mkurugenzi wa uchaguzi. Lakini pili, hata kwenye kituo cha kupiga kura tumeona mahoji mawakala wa vyama vya siasa. Tunasema hata kama una kibali cha kuingia kwenye kituo cha kupiga kura, huruhusiwi pia kuzungumza na mtu yeyote na kituo cha kupiga kura, ila nje huko endelea naye. Lakini kituo cha ITV kimefanya jambo hilo. Sasa tunakitaka sisi Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kituo cha ITV kiombe radhi kwa tukio hilo. Lakini pili, Tume ya Taifa ya Uchaguzi itachukua hatua za kisheria dhidi ya kituo cha ITV. Na tatu, jambo hilo lisirudiwe tena, sio na kituo cha ITV pekee yake, hata na vituo vingine ambavyo vyenye kibali cha kuenda kutaze kwenye vituo vya kupiga kura, ni kwa mujibu wa sheria. Kwa na niseme tunaendelea vizuri na kuna tani ya watu ambao sio nani sana, lakini tunategemea mpaka ifika saa 10 mambo yatakwenda kuwa vizuri. Nitaka nizungumzie hilo, nashukuru sana.
Asante sana mkurugenzi. Umeelezea kuhusiana na tukio lililotokea pale Magomeni na baadhi ya mawakala wamegomea na wanaomba uchaguzi usimamishwe kutokana na ile dosari. Labda hilo unalizungumziaje?
Labda niseme, nimesema hapa, ukisoma sheria ya taifa ya uchaguzi sura namba 343, ukisoma na kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge ambazo zina apply kwa sasa na maadili ya uchaguzi, ni kwamba uchaguzi unaweza ukasimamishwa kwenye kituo ikitokea fujo zilizosababisha kwamba utaratibu usiendelee. Na anayesimamisha sio mkurugenzi wa uchaguzi wala sio mwenyekiti wa tume, anayesimamisha ni mwenyewe msimamizi wa kituo kwenye kituo husika. Lakini kama nilivyokuambia, ikitokea fujo ambazo zinasababisha uchaguzi usiendelee. Lakini kama ile tukio limetokea, tunasema kama, kwa sababu tutapata uthibitisho, basi yule wakala chama cha siasa anayo fursa kwa sisi malalamiko yake kama nilivyosema, kujaza fomu namba 14 kwamba atajaza baada ya kura kumalizika, kuridhika au kutokuridhika na utaratibu mzima wa kupiga kura. Kwa hiyo huwezi kusimamisha kupiga kura kwa sababu yule wakala chama cha siasa anayo fursa kuwasilisha malalamiko yake. Lakini hata baada ya kupiga kura fursa hiyo anayo. Ukisoma kifungu namba 105 cha sheria ya taifa ya uchaguzi, ipo fursa ya kusema malalamiko kwa vyombo vinavyostahili kutokuridhika au na taratibu za kupiga kura. Kwa hiyo niseme ni kwamba hatuwezi kusimamisha uchaguzi kwa sababu anasimamisha uchaguzi msimamizi wa kituo, lakini na yeye nadhani hakuna fujo ambayo imetokea kusababisha uchaguzi kuahirishwa. Lakini mwisho ni kwamba mawakala wa vyama vya siasa wanayo fursa ya kuwasilisha malalamiko yao, kujaza fomu namba 14 ya kuridhika au kutokuridhika.